Well, baada ya miaka 3, 3 good years, mtu mzima Maua Sama pamoja na Alikiba kukutana katika ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Nionesha. This time around wamekutana katika New Jam, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Zamani. Of course ni ngoma ambaye video yake kama sikosei imetoka jana. Ehe, na unajua Maua Sama pia akikutana na Alikiba ni kitu gani ambacho wanachokuwa wanakitoa, lakini sasa in spite of all that Maua Sama amekuwa akizungumza most of the time kuhusiana na venye amekuwa akifeel kwa Alikiba, jinsi gani amekuwa akimwadmire na kumpenda and all that, na bado ameendelea kusisitiza kwamba Alikiba he's a good man, ananukia vizuri, lakini pia ukiachana na kumsifia swala la kunukia, anasema ni mwanaume fulani hivi ambaye ana mvuto, yani type of man ambaye anaweza kuwa nao, sio? Unaelewa? Yani we all knows kuna yule mtu ambaye ukimwangalia unasema yes, this is the type of man or this is the type of woman that I can date with. So kwa upande wa Maua Sama, always Alikiba amekuwa ni ile aina ya mwanaume ambaye of course anaweza aka date naye au akawa naye katika mahusiano. So wameachia ngoma mpya ambayo inajulikana kwa jina la Zamani by the way, lakini sasa ukiangalia the moves and all that, jinsi Maua Sama alivyokaa na Alikiba na jinsi unavyosema, I mean, ambavyo amekuwa akisema mara nyingi kwamba amekuwa akimpenda na akimvutia, unaweza ukasema kuna kakitu hapa katikati. So kama ni mke au ni mwanaume ambao umekuwa ukidate na Maua Sama, sio unaendelea, au ni mke wa Alikiba, ukiangalia hii video you feel like yo this, kama hawa watu mbona wameenda mbali zaidi, sijui unanielewa. Lakini pia hebu tuambie hapo chini kwenye comment, do you think inawezekana siku moja tukamwona Maua Sama pamoja na Alikiba, na what do you think wakidate itakuwa ni couple ya aina gani? Tuambie hapo chini kwenye comments. I go by the name of Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending. Sawa kusubscribe, kucomment na kulike.